Mange Kimambi, Mangi Muhaho apata Muhaho ahaha. Kwa mara ya mwisho na ya kwanza kwamba Mangi ni muongo, Mangi unaongopea watu, Mangi unachafua watu, Mangi watu wanakudharau. Na sisi kama Watanzania tunapenda kukwambia tumekuchoka. Jambo ukilianza anza limalize. Nimekushukuru sana, nimepokea jambo hili kwa mikono miwili na mpaka sasa hivi nipo kwenye app yako naangalia, sababu mimi nimekaa nje na VPN na lakini bahati mbaya nzuri nimechukua video zangu mimi sasa kwenye akaunti yangu na posti kwako. Sasa kama una njaa sema ni kuajiri, na unajua before ulikuwa mtu wangu na nilikuacha kwenye mazingira ambayo sio mazuri kidogo, na ukweli ni kwamba mahaba yangu ndio yananiponza kwa wanawake wa Kiswahili. Nadhani nichukue hatua hii ya kusema mastaa na watu wa mjini tuangalie watu wa kuwa nao, hususani wanawake hao. Ukiacha wanawake na kuwaje naye?
Unamaanisha kitu gani?
Yaani kwamba ukiwa na mpenzi wa kike ukimwacha anataka kukuchafua, shida ni nini? Yaani shida ni kitu gani?
Kwa unamaanisha sasa hivi mtu ukigombana naye kwenye mahusiano kimbilio lake ni Mange Kimambi hapo?
Yaani mtu anakupenda sasa unampa utaratibu wako wa maisha kwamba mimi Issa ni kidume mwenye watoto sita, mimi nina wake wawili, wewe nitakuja kwako saa 2 mpaka saa 4, muda huu nitakuwa kwa mke wangu. Hataki, anataka tu mpaka asubuhi. Haiwezekani. Mimi ni mume wa mtu mwenye watoto sita. Nimeumia sababu gani? Jambo ambalo limeniumiza ni wanangu shule watataniwa na watatoka kwenye masomo yao, kwa sababu wanangu wote wako shule ambazo zinafahamika na wako mjini kabisa. Kwa hiyo wanangu ni wakubwa. Mwanangu wa kwanza miaka 15, wa pili miaka 12, wa tatu miaka 10, wa nne na watano ni miaka 5, ni mapacha hao. Kwa sasa wako shule hao watoto wangu, ndio imeniuma hapo kwa wanangu tu. Kwa hiyo Mange Kimambi apata muhao ahaha, yani hana taarifa za ukweli. Watu wanamtumia uongo na yanaposti kwa sababu ya ganji na njaa zitamuua. Acha kuchafua watu. Lakini wazee wangu wote wamesema watadili naye. Mimi si nimezaliwa kaka.
Lakini Mange hizi taarifa ametumiwa, labda ushamtambua ni mtu gani?
Anamjua yeye na mtu aliyotuma, sisi hata kudili naye kwa sababu ni mtu ambaye akili zake zipo kwenye kisiginyo, yaani akitembea anazoea akili zake, yaani hafadhiliki. Wanasema wafadhili lako wapondaka, tulimfadhili tukamsaidia. Nguvu yangu mimi ya matangazo na kubrand ndio inafanya anakula. Kwa hiyo tushamsaidia. Kwa hiyo kama anafanya kitu acha afanye, lakini Mange Kimambi mpaka sasa hivi namwambia aposti video zangu mimi ni muongo, mchafuzi, muongo, muongo, muongo. Aposti video yangu hata moja, moja tu, moja tu, nimevaa boxer, sio niko uchi, nimevaa boxer moja tu aposti. Watu wao mwache, ukimwacha huyu atazoea. Sisi ndo kina Nabii Musa, huwa hatuogopi. Sijawahi kuwa muoga mimi kabisa kabisa. Ndio maana nashangaa, uko ofisini, kuja ofisini, uogopi? Sasa vipi unapokea simu? Napokea simu. Na mtu yoyote ambaye anaishi na mimi anipigie simu, tutaongea kwa wakati na nitamwambia kwamba nipo, njoo tuzungumze. Na ambaye kidogo anamwasho basi aje tudili naye. Na hata kama una nguvu njoo tupange zile mtu mbili. Ni kama uko vizuri kidogo kwa swala la mkono. Njoo tupange kwa sababu hii ni moja ya uchafuzi ambao upo sana kwa Watanzania.
Kwa inaonekana aliyokufanyia hivi ni mchepuko.
Na mchepuko.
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 Imekupa funzo gani sasa?
Mchepuko kwamba sio kila mwanamke umtongoze. Yaani sio kila mwanamke kuwa naye. Sio kila mwanamke kumtongoza. Sio kila mwanamke hayo haitakiwi. Wanawake wengine hawa ni wanawake ambao wanakuja kama wanatumwa. Tuwaambie watu maarufu na wasanii tuwe makini sana na wanawake ambao wa DMDM wao sio watu wazuri. Anakuja kumbe katumwa. Bahati nzuri au mbaya, mimi huwa na akili nyingi, nilimshtukia mapema mwanamke. Mara video call, so nikasema mimi na video call wapi na wapi bana. Mange unanijua style yangu, na kwa sababu before Mange alikuwa mtu wangu na anajua Mange akishakuwa mtu wangu anajua mimi heshima yangu na nilimpeleka wapi na wapi wakati tukiwa CCM na nilimsaidia vitu gani.
Kweli?
Sio vya kuongea hapa. Na watoto, mimi na watoto wengi na yeye na watoto wake. Kwa heshima ya watoto hatutaongea hapa. Anipigie simu nitamwambia.
Kwa Mange ni ex wako.
Ex wangu ambaye amepata habari ya ex wangu. Sasa ex kwa ex wameumia. Ex kwa ex wamehaha. Mwamba kabisa ISSA AZAM kidume.
Lakini
Watoto bro, na watoto sita copyright. Na watoto sita copyright. Weka tuweke hivi. Weka tuweke. Mwamba kabisa.
Na bado unaongea.
Hey, mama mama ni muongo, mchafuzi, muongo, muongo, muongo. Basi video. Hapo si video yangu hata moja. Moja tu. Moja tu nimevaa boxer. Sio niko uchi, nimevaa boxer. Moja tu hapo. Watu wao mwache, ukimwacha huyu atazoea. Sisi ndo kina Nabii Musa. Huwa hatuogopi. Sijawahi kuwa muoga mimi kabisa. Kabisa. Ndio maana nashangaa, he, uko ofisini? Kuja ofisini, uogopi? Sasa vipi unapokea simu? Napokea simu. Na mtu yoyote ambaye anaishi na mimi anipigie simu, tutaongea kwa wakati na nitamwambia kwamba nipo, njoo tuzungumze. Na ambaye kidogo anamwasho basi aje tudili naye. Na hata kama una nguvu njoo tupange zile mtu mbili. Ni kama uko vizuri kidogo kwa swala la mkono. Njoo tupange kwa sababu hii ni moja ya uchafuzi ambao upo sana kwa Watanzania.
Kwa inaonekana aliyokufanyia hivi ni mchepuko.
Na mchepuko.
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 Imekupa funzo gani sasa?
Mchepuko kwamba sio kila mwanamke umtongoze. Yaani sio kila mwanamke kuwa naye. Sio kila mwanamke kumtongoza. Sio kila mwanamke hayo haitakiwi. Wanawake wengine hawa ni wanawake ambao wanakuja kama wanatumwa. Tuwaambie watu maarufu na wasanii tuwe makini sana na wanawake ambao wa DMDM wao sio watu wazuri. Anakuja kumbe katumwa. Bahati nzuri ambayo mimi huwa na akili nyingi, nilimshukia mapema mwanamke. Mara video call, so nikasema mimi na video call wapi na wapi bana. Mange unanijua style yangu, na kwa sababu before Mange alikuwa mtu wangu na anajua Mange akisha kwa mtu wangu anajua mimi heshima yangu na nilimpeleka wapi na wapi wakati tukiwa CCM na nilimsaidia vitu gani.
Kweli?
Sio vya kuongea hapa. Na watoto, mimi na watoto wengi na yeye na watoto wake. Kwa heshima ya watoto hatutaongea hapa. Anipigie simu nitamwambia.
Kwa Mange ni ex wako.
Ex wangu ambaye amepata habari ya ex wangu. Sasa ex kwa ex wameumia. Ex kwa ex wamehaha. Mwamba kabisa ISSA AZAM kidume.
Lakini
Watoto bro, na watoto sita copyright. Na watoto sita copyright. Weka tuweke hivi. Weka tuweke. Mwamba kabisa.
Na bado unaongea.
Hey, mama mama.